Bwana harusi Adeyin Wangusi amefariki dunia baada ya kufungua zawadi ambayo inasadikika ilitegwa bomu na mume mwenza. Bomu hilo linadaiwa kutegwa na mpenzi wa zamani wa bibi harusi ambaye alikuwa na hasira kutokana na mwanamke huyo kuolewa na mwanamume mwingine. Taarifa ya jeshi la polisi nchini India imeeleza kwamba bomu hilo lilikuwa limetegwa kwenye zawadi na lilipuka muda mfupi baada ya kufika nyumbani. Bwana harusi huyo ambaye alikuwa pamoja na kaka yake alifariki papo hapo, huku kaka yake akifariki kutokana na majeraha alipokuwa akipatiwa matibabu hospitalini. Watu wengine wanne akiwemo mtoto wa miezi 18 walijeruhiwa katika mlipuko huo ambapo ulitokea Jumatatu ya Aprili 3 nyumbani kwa bwana harusi katika wilaya ya Kabirdham katika jimbo la Chandigarh nchini India. Polisi wamesema mlipuko huo ulikuwa mkubwa kiasi kwamba kuta na paa la chumba hicho zilianguka. Mtuhumiwa huyo Sarju Markam kutoka jimbo la jirani la Madhya Pradesh amekamatwa Jumanne ya April 4. Markam mwenye umri wa miaka 33 alikuwa na uhusiano na bibi harusi huyo mwenye umri wa miaka 29 ambaye awali alitaka awe mke wa pili.